Kwa hivyo tukiingia kwa somo hili ambalo mtumishi wa Mungu Pastor Philip ameweza kuliwekea msingi ama utangulizi la neema juu ya neema, or grace, grace to it. Grace, grace to it. Neema juu ya neema. Litaweza kufaa tu ama kukamilika vizuri ama kufanyika kwa njia ifaayo kwa yule mtu ambaye amegundua hii siri ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Pastor kwamba natumai tulianza na wewe, nafikiri tutamaliza na wewe, utanisaidia katika upande wa kusoma. Tutaanza na kitabu cha Zakaria mlango wa 4 mstari wa 6. Lakini kabla tusome, ningependa kusema kitu kwamba ninashukuru Mungu kwa sababu ya Yesu, kwa mpango wake ulio mzuri alibadilisha hali yetu ya awali, ile ya ukoo wetu wa wenye dhambi. Na kwa sababu ya mpango wake mzuri akabadilisha ile ukoo wetu wa awali wa dhambi, tukaanza sasa kuwa ukoo wa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Akatufanya wenye haki, akatuhesabia haki bure, na hivyo ndivyo tulivyo, especially kwa wale ambao waliweza kuchukua hatua ya kusema sasa uhusiano wangu na Mungu, kwa sababu ulikuwa sio vizuri, unarekebika kuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu amesema kuhusu Roho Mtakatifu. Tunapozungumzia kuhusu somo hili la neema, wakati tunapotaja kuhusu neema, katika hiyo neema kuruhusiwa ama kupewa ili ikaweze kuwa sehemu ya maisha yetu, lazima kuwe na dhihirisho ya Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu neema juu ya mtu ni utendaji wa Roho Mtakatifu juu ya huyo mtu, ndani ya huyo mtu na kupitia kwa huyo mtu. Hiyo ndio tunaita neema. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo katika utendakazi ama kwa maisha ya Mkristo yeyote yule, ili kwamba huduma iliyo ndani yake ikaweze kufanyika kwa wepesi na kwa utaratibu na kwa kumpendeza Mungu, lazima uwe katika kuelekezwa na Roho Mtakatifu. Kama sio hivyo, kuna uwezekano mkubwa, na uwezekano mkubwa ni kwamba unaweza kuwa unafanya kwa nguvu, unaweza kuwa unafanya kwa akili, unaweza kuwa unafanya kulingana na vile ulifundishwa ama kwa hekima ya wanadamu. Msomaji tafadhali.
Zekaria 4:6. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho, kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Achia hapo. Haleluya. Neno la Bwana linasema sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana. Neno hili lilipomjia mtumishi wa Mungu lilikuwa linataka kubainisha ama kuweka utaratibu wa ufalme wa Bwana na ama vile vitu vya falme vinavyotakana kufanyika. Neno la Bwana linasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20 kwamba ufalme wa Mungu sio kwa maneno tu. Sio kwa maneno tu. Inashangaza vile mtumishi wa Mungu ameweza kuweka msingi. Saa hizi ukiangalia vizuri miongoni mwa watumishi wa Mungu wengi, natumia neno wengi, katika makanisa mengi, ukichunguza vizuri na jicho la roho, utatazama katika makanisa mengi ama Katika huduma ya watu wengi kuna wingi wa maneno matupu, wingi wa maneno. Ukiangalia vizuri vitu vinavyofanyika, unaona nguvu za wanadamu ama za mwili ndizo zinafanya kazi miongoni mwa hao watu kuliko vile Roho anafanya kazi. Lakini ukweli wa maneno ni kwamba inatupasa tupeane nafasi Roho Mtakatifu, kwa sababu hii kazi ni ya Mungu na yeye ndiye aliyeanzisha, ama hiyo huduma ni ya Mungu, na kwa sababu ni kwa makusudi ya Mungu, ni kwa utukufu wa Mungu. Ukiifanya kwa nguvu, you'll be out of the topic, katika utaratibu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watumishi wa Mungu lazima sasa tuelewe ya kwamba tukiwa ndani ya Yesu inatupasa tukaweze kutegemea Roho Mtakatifu sana sana katika utumishi wetu kuliko akili, kuliko nguvu. Kitambo nilikuwa na kuelewa kwa namna hivi, na ni kitu nilikuwa najifunza kutoka kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafikiria ukiomba kwa sauti uko katika roho. Nilikuwa nafikiria saa zingine ukiinua sauti sana, nilikuwa nafikiria uko katika roho. Hiyo ni mawazo nilikuwa nayo na nilikuwa nimeona wengine wakifanya, pasipo kuelewa ya kwamba kila hatua ninayoifanya iwe katika kutumika, lazima nimtegemee Roho Mtakatifu kuliko akili zangu, nikifikiria kwamba sauti yangu ama nguvu zangu ndio zinafanya kazi katika hiyo nyumba. Na kuna wengine hata saa hii tunapoongea, watumishi wa Mungu wengi wako na nafasi, hata wakati wanapotumika katika huduma yao wanaweka mambo ya nguvu, wanaweka mambo ya akili, wanaweka mambo ya mitindo yao wenyewe, wafikiria katika kutekeleza hiyo kazi ni Roho Mtakatifu. Lazima kabisa kabisa tumtegemee Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye anayejua jinsi ya kufanya huduma ama kufanya ile kazi ambayo tumeitwa kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi wa Mungu ameguzia Luka 4. Maandiko inasema Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Akiwa amejaa Roho Mtakatifu, hapo ndipo alipoingia katika hatua ya huduma. Na Roho Mtakatifu ndiye aliyemchukua nyikani kwenda kufanya mambo ya kufunga na hatimaye akuja aanze huduma. Haleluya. Na huyu Yesu Mtakatifu ambaye amejaa Roho Mtakatifu, Biblia inasema wakati anapokuja katika Yohana 10 mstari wa kwanza inasema yeye alikuja akiwa amejaa neema na kweli. Haleluya. So kila hatua ambayo Yesu alifanya, kila huduma ambayo aliyekuwa amefanya, alikuwa anaifanya yeye pamoja na Roho Mtakatifu. Hata katika ile kuwa nyikani, it was by the guidance and the lead of the Holy Spirit. Kwa hivyo kulingana na somo hili inabidi ya kwamba mtumishi wa Mungu, for every step, katika kila hatua unayoifanya ya huduma, ya utendakazi, uelewe ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu anahitajika mno katika hiyo huduma, na yeye akiwa pamoja na wewe atakufundisha, atakuongoza, atakupatia upako, atakupatia maarifa. Yeye ndiye atakayekuhekimisha jinsi ya kutekeleza hiyo kazi ambayo unaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa katika maandiko haya mstari wa 7, mtumishi wa Mungu naweza soma hapo mstari wa ile Zerubabeli mstari wa 7.
Nani wewe, e mlima mkubwa?
Nani ewe mlima mkubwa?
Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare,
Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare,
naye Ataileta lile jiwe la kukeukwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie.
Bwana Yesu asifiwe. Inafurahisha kwa sababu wakati nabii huyu anaposema maneno haya, angalia hapa anataja kuhusu mambo mlima, kwamba mlima hautakuwa kitu mbele ya neema ama mbele ya Roho Mtakatifu. Inamaanisha nini? Mara nyingi tunaweza shughulikia mambo ambayo yanaonekana kwamba magumu, mazito, lakini wapendwa, ukiyaendea mambo hayo kwa mwili, kwa nguvu zako, utashindwa pakubwa, bali unahitaji Roho Mtakatifu. Kama wahuduma, mambo ambayo yanaonekana hayawezekani kwa wanadamu kwetu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ijapokuwa yanaonekana yaliwepo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu yataondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunahitaji Roho Mtakatifu. Wapendwa, tunahitaji kufanya huduma kwa neema. Nikinaposema kuhusu neema, naongea kuhusu kule kutiwa nguvu, kule kusaidiwa. Mtumishi wa Mungu ametumia neno kule kuifanya kwa mamlaka ya Bwana. Haleluya. Kule kutiwa nguvu, kuwezeshwa. Neema inatuwezesha kutekeleza, kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema kwa kurudia, nirudie kwamba neema ni utendaji wa Roho Mtakatifu ndani yako, ili huduma ifanyike kwa urahisi na kwa mafanikio, lazima uipokee hii neema. Msomaji tafadhali kuzia Hebrews chapter 4. Hebrews chapter 4
Hebrews chapter 4 mstari
verse 15.
inasema, kwa kuwa hamuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi.
Tunasongelea kiti cha neema, lakini tunakisongelea kwa ujasiri ili tupate nini? Ili tupokee rehema, for us to receive mercy. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, ni vizuri wakati unapomsongea Bwana utambue ama kiti cha the presence of God. Be aware that kile ambacho tunatakana tupokee kutoka kwake, kwa sababu pale alipo we need mercy, tunahitaji rehema za Bwana. Maandiko yanasema rehema za Bwana ni za milele. Tunahitaji hizo rehema kwa sababu hizi rehema zinaendea wale ambao wana uhusiano wa karibu na yeye, wale ambao wanamwendea kwa ujasiri, na ukipata, maandiko yanasema katika hatua hiyo utapata neema. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise unaweza kuwa nayo na isilete utofauti. So please, message ni kwamba exercise what you have. Na kando na kuexercise, ningependa kujulisha watumishi wa Mungu ambao mnanisikiza ya kwamba inafaa hata pia ukaweze kile ambacho umepewa ukitunze. Ukitunze. Usipotunza kinaweza kukuondokea. Kuna watumishi wa Mungu kwa sababu ya kukosa kuenenda katika kanuni na taratibu za Bwana wamepoteza kile Bwana amewapatia. Kweli si kweli? Wamepoteza. Ndio maana ukisoma katika Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 14 inasemaje, mtumishi wa Mungu?
Timotheo wa pili mlango
Wa kwanza mstari wa 14.
Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 14 inasema hivi: ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu.
Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu, mtumishi wa Mungu. Kile ambacho umepewa, yale mamlaka umepewa, zile nguvu umepewa, Inakupasa ukaweze kuitunza, lakini sio kwa nguvu zako, sio kwa uweza wako. Haleluya.
Amen.
Ila ni kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Saa hizi katika maeneo mengi, vile mtangulizi alivyosema, watu wamefocus kuhusu kwa vitu vya ulimwengu kuliko vitu vya ufalme. Ni nadra sana, ni kwa nafasi chache sana unaweza pata watumishi wa Mungu ama watu wa Kristo wa siku hizi wanaongea kuhusu Roho Mtakatifu. Na huwezi separate Yesu Kristo, Mungu na Roho Mtakatifu. Hauwezi kusema niko na Mungu na niko na Yesu, na hata hutaki hauna haja ya kuguzia kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa maana Roho Mtakatifu ana nafasi yake kubwa sana, especially in the latter church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is by the empowerment and the enablement of the Spirit ili ifanyike katika kama vile Bwana anavyopenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu tunataka tusaidiane. Nani kwa kanisa huwa wanaita Roho Mtakatifu? Nani huwa wanaita? Tunataka tuite Mungu hapa. Nani wachungaji, si ndio? Huwa tunaita ashuke, si ndio? Na huo ni ukweli. Tukiita Roho ashuke ni uongo, kwa sababu huyu Roho Mtakatifu yuko nasi. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu yuko nasi. Huwa tunamkasirisha, haleluya, tunamhuzunisha. Yuko nasi. Hiki kitu kusema kwamba we want to call upon the Spirit of God ni kuja tu kwa yule mtu ambaye hajapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
The reason why tunaomba watumishi wa Mungu ya kwamba tuwe haraka sana wakati Roho wa Mungu anakuambia hili umefanya kosa au hili lenye unaenda kufanya usiende ukafanya, ni kwa sababu there is no second blessing of the Spirit of God. Ya kwamba Bwana alikupea tena atakupea. I'm telling you, it does not work like that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Si ndio? So, the Holy Spirit, Roho Mtakatifu wa Mungu akikuja, anakuja na calling. Calling, hii calling ndio sasa itakusukuma ukue busy kwa kazi ya Mungu. Kama anakupea gift ya kuponya wagonjwa, wewe hautang'ang'ana na mchungaji wako kwamba leo nipeko nihubiri. Mchungaji wako anajua tu sehemu yako itafika na uta exercise hiyo calling. Uko na authority, lakini shida ni wakati huu ambapo tenashara wanaenda kutoa mapepo na kuponya wagonjwa, walikuwa bado wanaitwa tu Petro, alikuwa wanaitwa tu Simeoni, walikuwa wanaitwa tu Filipo. Hakukuwa na kitu chochote. Lakini unaposonga huku sasa kwa Matendo ya Mitume, unapata Biblia inasema Philip the Evangelist. Kuna mtu amesoma mahali hivyo. Sehemu nyingine unaona mwingine Paul the Apostle of Christ. Now, who has enabled Paul to receive this office, the apostle? Ni nani? It is the Holy Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wanaponya wagonjwa, walikuwa wanafanya tu on behalf of Jesus Christ. Alikuwa bado yuko hai. Na alipokufa na akarudi mbinguni, saa hii Yuko ndani mwetu, anafanya kupitia kwetu. Jina lolote au majina yoyote yenye tunafaa kuitwa kwa kuexercise hiyo empowerment ya Roho Mtakatifu yanafaa yaende kwa nani? Kwangu au kwa Yesu?
Kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakiita apostle hawakuiti wewe, wacha kujipandisha, wacha kujiinua ati naona watu wameanza kuniita apostle, kuna dalili fulani. Hawakuiti wewe unless hauelewi. Ukisikia mwalimu hawaiti wewe, wanaita nani? Mwenye aliwahi itwa mahali fulani akifundisha, bado ndiye anafundisha kupitia wewe, na ndiye amesababisha umesikia jina mwalimu. Sasa when you hear people calling you a certain name yenye iko kwa the fivefold ministry, glorify God. Just know that it is him that is enabling you to perform that particular work. Tumeelewana watumishi?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, kabla nipee mtumishi wa Mungu kipaza sauti, tuna empowerment aina mbili. Kuna empowerment ya flesh ambayo inatokana na chakula, na kuna spiritual empowerment ambayo inatokana na Roho Mtakatifu. Tumeelewana? Sasa kuna wale wachungaji na watu wengi katika makanisa ambao wanatumia nguvu za chakula wakifikiri wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu ya chakula no. Roho Mtakatifu wa Mungu ni mpole, ni mnyenyekevu, tena ana utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana vile mtumishi amesema, kila sehemu unapata kila mtu kwa kanisa wote wanaongea lugha, si ndio? Na wanasema hapa sasa wako kiroho, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini microphone ikizima, unaona anaangalia huko anapata na anaongea kwa lugha. The first thing, if you really want to know that you have been filled, uko na Roho Mtakatifu, umejazwa na Roho Mtakatifu, connection yako inakuwa huko. Hata ukiomba usimame kwa moto. Unaona Stefano, baada Biblia inasema Stefano akiwa amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, akiwa amejazwa Roho Mtakatifu. Maana ukirudi nyuma, Stefano alichaguliwa kwa nini?
Kwa sababu ya rekodi nzuri, kujaza Roho Mtakatifu.
Kwa sababu ya kujazwa Roho Mtakatifu.
Hata kuna rekodi.
Sasa anapopigwa kuuawa, yeye hakusikia uchungu, hakusikia kitu chochote, maana roho yake ilikuwa wapi? Sasa hizi vitu za kutudanganya, watu wanapiga mayowe na makelele kila siku, na pikipiki ikipita hapa anajua huyo mwenye anapita, sijui leo anaenda wapi, anaendesha haraka, kuna dharura gani, na anaendelea kuongea kwa lugha. Huu ni uongo tu wa shetani ambao shetani ameforge kuingiza katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama watumishi wa Mungu tunapatana vizuri.
Yes.
So watu wamekosa kutofautisha kati ya nguvu za Roho Mtakatifu na nguvu za ugali na rabuoni. Na zote saa hizi zinafanya kazi kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua, wachungaji wenye wanatumia nguvu nyingi katika kuhubiri hawezi maliza 20 minutes. Atakuwa anapanguza jasho, hata anatoa koti tena arushe hapa. Sisi tumetoa koti ni wakati gani? Lakini si neno linaingia. Si neno linaingia. Nani ametoa koti akarusha kwa kiti kukuonyesha kwamba sasa hii kazi ya Mungu ni ngumu hivi, kwamba unatoa jasho? Unajua tunaogopia watu huku nje kupenda kazi ya Mungu kwa vitu ambavyo na visarakasi ambazo tunafanya katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu mmoja tukiwa Masailand akasema, alituambia tu tuwekee watu wagonjwa nini? Mikono na tuwaombee nao watapona. Lakini saa hii lazima ufanye nini? Touch. Touch. What? Ni nini Hii lugha kweli kweli ni ya kiungu. Yesu ambaye ni mwanzilishi wa imani na mtangulizi wetu, hakuna mahali aliwahi sema hataki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We strictly follow the Bible, kwa sababu shetani anatumia tu haya haya maandiko kutuchallenge sisi, na ukianguka kwa mtego wa shetani kupitia maandiko huwezi survive. Ndio maana wengi wako chini ya wafundishaji na walimu na wahubiri wenye wameapply, they have wrongly applied the scriptures, na hao watu wanawafuata tu, wamewapoteza. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuna makanisa huku mengi, kuna wale wanarukanga tu hivi na vitambaa huku kwenu, huku mnawaonanga wanafanya hivi, na kuna wale wenye ni wasijui nini nini ya Maria wanafuatanga tu, wanaona pepo lakini wewe huioni. Na panga ya red ya mbao. Unajua Zekaria nani Zerubabeli alikuwa karibu kuanza hiyo kazi kufanya hivyo, si ndio? Zerubabeli pia alikuwa anapanga, anaenda kusukuma mlima. Akaenda akatingiza mlima, akaona mlima haitingiki, nani anatingika? Ye mwenyewe ndiye anatingika. So nini itaangusha mwingine? Sawa. So unaona watu hawajaimarika katika mambo ya Mungu, hajapata empowerment. Na anaenda kwa msherati anamwombea, hii spirit ya usherati toka. Okay, spirit inasema anyway, unaonekana wewe nikikutumia nitafikia watu wengi, so acha nikutumie wewe. Ndio unaona wachungaji wale waonaji, wale wanaonanga watu na kutoa unabii wa uongo. Sijasema ni washerati number one. Washerati number one wako, sijasema ni wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hii dunia, na unajua shetani ni mwongo. Anaingia huyo mchungaji mwenye hajaimarika, na pia anaingia kwa yule mwanadada mzuri mwenye ataangusha nani? Mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Empowerment, vile mtumishi wa Mungu amesema, hauwezi ukashinda shetani kwa mwili na kwa damu. Huyu jamani mjanja. Kitu ambacho tunahitaji tu kushinda shetani ni nguvu za Roho Mtakatifu zitendazo kazi ndani mwetu. Aliyekuambia kwamba shetani anaambiwa toka, toka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi huwa tunachukua, yani shetani ni kitu tu chenye unatisha na panga. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri. Huyu jamaa anaenda kwa Yesu Kristo ambaye ndiye muumbaji. So nani anaweza kunja ngumi watembee tu siku nzima na shetani? Bwana Yesu asifiwe. Remember, this is a spirit. It is an evil spirit. We are fighting against the demonic powers, the demonic powers. Now, do we need to eat or to ask God for empowerment? Lakini kwa nini tukifika sasa mahali pale unaona mtu amepenya meno anaombea mgonjwa, hey, ye, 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 ye. No. Haihitaji hata hiyo nguvu. Wewe sikiliza kifuni cha Petro. Petro anatembea hivi na kifuni inafanya nini? Hajaongea kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajaongea kitu. Kumbuka Yesu Kristo. Yesu Kristo nguo yake tu pia iko connected na mwili wake katika nafasi kwamba ukiguza anasikia ya kwamba there is something that has just happened. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
I'm telling you, chenye tunahitaji ni hiyo empowerment.
Watu wengi sasa. Utapata katika chapter 7 plurality of ministry. Utapata tu sababu ambayo imesababisha kwa kanisa saa hii, hata kama wanasema wanaponya wagonjwa, nenda uone. Mgonjwa anapona, anasema tu nimepona kwa sababu anaogopa mchungaji. Na hapo mbele ya watu sasa hataki aibishe nani? Mchungaji. Mimi nafikiri wao wagonjwa wanaponanga. Huwa wanawaogopa tu. Na anajua vile unaambianga watu maneno. Sasa ukimwambia neno moja tu na roho yake inachafuka. Sasa itabidi roho haiponi, inachafuka. So itabidi aseme tu chenye unataka aseme. But the truth ni kwamba kuna kitu kimesababisha hakuna empowerment sahihi katika nyumba ya Mungu.
Roho Mtakatifu hupewa ama huingia na kudumu ndani ya yule mtu ambaye amejiweka vizuri na Mungu. Kwa sababu ukijihusisha na dhambi, you risk kupoteza Roho Mtakatifu. Na hiyo kumaanisha kwamba sababu mojawapo ya kwa nini hii miujiza ambayo tumeahidiwa na Kristo Yesu, haya maajabu ambayo yanatakana tuyafanye, ahadi za Yesu alizoziahidi Yohana 14:12 akisema, na ishara zaidi ya hizi mtazifanya. Kwa nini hazifanyiki? Uwezekano ni mkubwa kwamba George, mimi ama mtu fulani kati ya wale watumishi ndani ya nyumba ya Mungu ama kwingineko pale hayuko vizuri na Mungu, ndio maana haifanyiki. Je, Roho Mtakatifu alipungua nguvu? Je, Roho Mtakatifu alienda safari? Ninashukuru mtumishi wa Mungu umetusaidia kusema kwamba hivi ni vita vya kiroho. It is between us and the kingdom of the enemy. Ili kwamba tupate ushindi na uwe ushindi haswa, we need the enablement of the Spirit of God. Tunahitaji kuwezeshwa na Roho Mtakatifu ili Bwana apate utukufu, ili matokeo yaonekane. Otherwise tunaweza fanya ile tunasema huduma ama utumishi, but eventually inamalizikia katika nguvu na kupoteza wakati. Bwana Yesu asifiwe. So kunahitajika hata kile ambacho tuwe very sensitive. Tuwe very sensitive na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye tunamuhitaji kwa mambo yote. Hatuwezi bila yeye. Yesu akasema katika Yohana 15, akasema hamwezi kufanya lolote pasipo mimi. Ujumbe ni kwamba hatuwezi fanya chochote pasipo yale mamlaka. Hatuwezi fanya chochote pasipo Roho Mtakatifu. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya mtume wa Mungu Paul, ndugu msomaji, Wakorintho wa kwanza 1. Wakati anapoanza kuandika barua zake nyingi, mara kwa mara akianza anasema, mimi mtumishi wa Mungu niliyefanyika mtume, na neema ya Mungu iwe kwenu na amani na mambo mengine. Tusomee tafadhali.
Paulo aliyeitwa kuwa kanisa la Mungu lililoko Korintho,
Shikilia hapo. Wakati tunapoitwa, nimesikia mtumishi wa Mungu akiguzia kuhusu mwito. Roho Mtakatifu anakuja na calling. Ile mwito tunaopewa, the high calling ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Haleluya.
amen,
Mtumishi wa Mungu anasema nimeitwa kwa mwito. Tuko katika huduma sio kwa sababu yetu wenyewe, kwa sababu ya mwenyewe. Kwa sababu ya mwenyewe. Na kwa hivyo anataka through us makusudi yake yatimie kwa ulimwengu. Endelea mtumishi wa Mungu.
wale waliotakaswa katika Kristo Yesu
Wale waliotakaswa Kristo Yesu, katika Kristo Yesu,
Walioitwa wawe watakatifu pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali.
Shikilia pale. Bwana mwenyewe aliwasaidia na kuwafundisha wanafunzi akasema, iweni watakatifu vile nilivyo mtakatifu. Waliotakaswa, walioitwa wawe watakatifu. Wapendwa, hizi nguvu haziwekwi kwa kila mtu yeyote. The kingdom of God has got no plan of releasing the treasures of the kingdom kati ya watu wa Mungu ambao hawastahili kupewa. Na ndio maana sio vyema kubaki na title na hakuna kitu nimepokea kule. Afadhali niwe na title lakini kule kufananishwa na Yesu niwe nako. Wacha niweke vizuri. Watu wengi wanaweza kujitahidi kufanya yale Yesu alifanya, lakini hawako tayari kuishi kama vile aliishi. Wanafundisha vile alifundisha. Yes. Wanahubiri. Yes. Wanako na zile majina za vipawa ama huduma alizopewa. Ndio. But je, unaishi vile aliishi? Ndipo upokee Roho Mtakatifu, upokee ile neema ifanyayo kazi ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So to some extent, katika kiwango fulani, kizuizi cha kila ambacho Roho Mtakatifu anataka kufanya ndani yetu ni sisi wenyewe. Ni sisi wenyewe. Haleluya.
Amen.
Ni sisi wenyewe. Endelea mtumishi wa Mungu.
Bwana wao na wetu, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na
They practiced, walienda kama vile Bwana alivyoagiza, na walidumisha uhusiano wao na Kristo, na walipofanya namna hiyo katika ile mamlaka, matokeo yalipatikana. Eventually wakati Roho Mtakatifu alipokuja juu yao, haleluya.
Amen.
Maana Bwana alikuwa amewapatia mwelekeo vizuri. Dakika moja nikupatie mtumishi wa Mungu. Alikuwa amewaambia kwamba msubirini, na katika kule kusubiri kwao ili wapate Roho Mtakatifu. Na wakati Roho Mtakatifu alipowajia, eventually they became so effective. Walikuwa so effective, walikuwa wenye udhuru mkubwa sana katika utendakazi yao. Na ndio maana unaona kupitia kwao, mtumishi wa Mungu ametaja kuhusu vivuli vyao viliponya wagonjwa, waliwawekea wagonjwa mikono walipata afya, na hata wengine waliweza kuwatangazia tu mambo na iliwafanyikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inanikumbusha nikimalizia ili nipatie mtumishi wa Mungu na akida alipo challenge Yesu kwamba mimi niko na mfanyikazi chini yangu, nikimwambia enda anaenda, rudi rudi. Akasema na wewe hata mimi sistahili uende kwangu, lakini kwa sababu ya kile ulicho nacho na mamlaka ulio nayo, ninajua unaweza sema kutoka pale ulipo na ifanyike kwangu. Yesu alipotamka kwa sababu ya yale mamlaka na zile nguvu alizokuwa nazo, ilifanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mfano huo huo, hata na sisi wakati tunaposhikilia hizo kanuni, wakati tunapopeana nafasi kwa Roho Mtakatifu, watumishi wa Mungu, ni sisi ndio tutakaoweza kuwa suluhisho katika shida, changamoto, matatizo na mambo ambayo yanayoelemea watu hapo dunia, hapo nje. Kwa sababu kuna watu ndani ya nyumba na kule nje wanatarajia suluhisho, wanatarajia jawabu, na lile jawabu litatoka kwa nani kama wale ambao wanatakana waweze kuleta jawabu ama suluhisho hawajajiweka katika nafasi inayohitajika, ama hawajapeana nafasi kwa Roho Mtakatifu ambaye anatakana kupitia kwao ili akaweze kuleta utofauti huo katika watu, akaweze kuwa suluhisho katika zile shida ambazo zinawakabili watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Asante mtumishi wa Mungu Pastor Jeff. Kuna vitu viwili ambavyo mtumishi wa Mungu ametusaidia kuelewa. Pastor Jeff, asante. Neema ni mara mbili. Tunapomalizia, neema ni mara mbili. Neema ya kwanza inayoleta wokovu, na pili inaleta security kwa huo wokovu. Kwa sababu wa kwanza hakuwa na hiyo security, ndio maana aliachilia wokovu ukaenda hivyo hivyo, kama Esau. Esau Japokuwa alipewa neema ya kwanza ya kuwa mrithi, lakini security haikuwepo ya kumkumbusha kwamba hii neema ambayo umepewa ina gharama kubwa kuliko kitu ambacho unataka kubadilisha nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema ya kwanza ni ile inayoleta wokovu kama ilivyo katika Waefeso. Biblia inasema kwa neema tumefanya nini? Tumeokolewa. Kwa hivyo neema huwa inafanya kazi kwa namna hii. Mtumishi wa Mungu Pastor Philip kwa mfano ameandikiwa kifo katika koti. Wakati wanaenda kumnyonga na mtu anatokea huku na anasema, mimi niko tayari kufa kwa ajili ya huyu mtu, ili maisha ambayo ninafaa mimi kuishi yeye aishi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inaitwa neema. Kwa hivyo ya kwanza ilikuwa ni ya kutuokoa na kifo ambacho kilikuwa kimetuangalia mbele. Mshahara wa dhambi ilikuwa ni mauti, lakini kwa neema akaja Yesu Kristo na akatupea kitu ambacho kitatuokoa na hayo mauti ambayo yalikuwa yanatungojea. Sasa haikutosha hivyo, akaona ili nikuepushe na mauti kabisa, wacha nikupee na security ya huu wokovu. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba ilindeni ile amana kwa kutumia Roho Mtakatifu, amana nzuri ambayo Bwana aliweka ndani mwetu. Kulinda ni hivi, hauwezi ukapata kwenye benki mtu mwenye anapokea pesa zako kwenda kukuwekea ako na rasta na anavuta sigara huko ndani ya benki, utampea pesa kweli? Kwa nini haumpei hizo pesa? Kwa sababu unajua tu automatically hizi pesa zako haziko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Bwana aliona akaangalia huu mwili wako vile umeuweka, ndiye akaamua akaweka ndani hiyo treasure, na ni amana nzuri. Kwa hivyo inakaa mahali pazuri, wokovu na security iko ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tukisoma katika Wakorintho vile mtumishi wa Mungu amesema. Sikiliza, tunataka tuelewe hii statement vizuri ambayo Paulo anatuambia. Hebu tusome katika Wakorintho wa pili 12:9 vile Pastor Chocha amesema. Tuone iko katika wakati upi? Iko kwa past tense, future tense or present tense. Soma
Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9.
9.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha.
Ya kutosha inamaanisha ni wakati uliopita, wakati uliopo au wakati ujao. Wakati uliopo. Sasa ukiwa mzima vile ulivyo, neema ya Bwana, bora tu ulinde wokovu. Neema ya Bwana itafanya nini? Itakutosha. Sikiliza hii neema kazi inafanya Pastor George. Sikiliza,
Maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi
Hutimilika katika udhaifu.
udhaifu.
Sikiliza vizuri. Uwezo wake hutimilika katika udhaifu. Zamani nilikuwa sijizuii kutenda dhambi fulani, si ndio? Nilikuwa na huo udhaifu. Lakini saa hii kuna kizuizi kinachosababisha huu ama hii amana ambayo iliwekwa ndani mwangu isiende, isipotee. Sawa sawa, mtumishi. Soma sasa hiyo ya mwisho inayotusaidia tena.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu.
Ili uwezo wa Kristo ufanye nini?
Ukae juu yangu.
Ukae juu yangu. Na kuna statement ya mwisho hapo Paulo anasema
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo Niwapo dhaifu, ndipo nilipo na nguvu.
Niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Sasa sikiliza kitu ambacho Paulo anazungumzia hapa. Huu mwili ukiwa mdhaifu, huu mwili ukionekana mnyonge, it means the spiritual part is strong. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua haya ni maisha kama ya muhogo. Huku watu wanapanda mihogo. Unajua mihogo vizuri. Muhogo wenye ndani, mfuko ameanza kula mihogo, anamaliza, ndio huku nje huwa inaonyesha cream iko sawa kabisa. Nani amewahi? Mmewahi realize hivyo? Ukitaka kujua huu muhogo umeweka vitu strong, Uko na tunda lake ni strong. Mihogo ni mikubwa, kanaanzanga kukauka huku nje, kanaanza kuonyesha udhaifu, kanakuwa yellow yellow. Umewahi realize hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona tu muhogo huku nje inashangilia tu na green, jua tu huko ndani hakuna kitu. Ndio unaona Paulo anasema kwamba huyu mtu wa nje tusipomfanya akufe, akuwe mdhaifu kwa mambo fulani, huyu wa ndani hatakuwa vizuri. Ndio Paulo anasema nitajisifia udhaifu wangu, kuwa mdhaifu kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa sababu wakati nikiwa mdhaifu, na kuambia mgonjwa akikuja anapona kwa jina la Yesu. Wakati huu mwili kwa nje ni mdhaifu kwa mambo ya dunia hii, nikitembea shetani anatetemeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya ile security ambayo nilipewa kulinda huu wokovu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Wokovu unalindwa na hizo neema mbili. Na neema hii huwa kila neema inakuja kwa wakati wake. But neema ya kwanza ambayo ni ya wokovu haiwezi kuwa imekamilika mpaka hii ya pili ije, Roho Mtakatifu. Tutakuwa sasa tumekamilisha vitu vingapi? Viwili, ambavyo bila kufanya kazi pamoja ni vigumu sana mtu kusema kwamba amesimama kwa wokovu. Ule wokovu ambao watu huwa wanasema kwamba huwa inakuwa katika makanisa mengi sana. Nani wanataka kuokoka? Kuja mbele, sema Bwana Yesu, ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sema amen. Aseme amen, anaenda afanye nini? Anaketi. Anamwambia sasa uwe unashiriki wapi? Hapa. Kama huo ndio wokovu, I really doubt wale watu kama wataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwenye kuokoka hata anakuanga hataki kuokoka, kusema ukweli. Sijui kama mnajua hivyo. Mwenye kuokoka anakuanga hataki kuokoka, bado yuko busy. Hii mwili bado anatumia tumia kidogo. Lakini mwenye mwili naye anamshawishi na anamshika. Paul akiwa kwa njia kwenda Damascus, nia yake ilikuwa kwenda kuhubiri Injili. Ilikuwa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kuokoka sio kwamba anakuanga anataka, ni kile kilicho ndani ndio kinamsukuma. So Roho wa Mungu huanza kufanya kazi ndani ya mwili wa mwanadamu hata kabla huyu mwanadamu hajajua kwamba siku moja nitaokoka. Inaanzanga tu polepole, analewa na anakuja analala kwa kanisa. Morning glory asubuhi anashtuka, oh, kwani leo nimelala kwa kanisa, na anatoka na hangover. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hii mambo ya kanisa kwa maisha yangu nilikataa, sijui nilijipataje hapa. Tuende kazi. Inaanza tu polepole hivyo. Unaona pia anaanza tu kuassociate na watu wachungaji. Na hawa wachungaji sijui hata nilijiingiza kwao kwa nini. Kitu nilikuwa nachukia kwa hii maisha yangu ni wachungaji. Kwa nini sasa sijui nakaa nao? But anasungukia tu hapo mpaka ile siku ambayo Mungu mwenyewe ataamua leo sasa, leo ukatae ukubali, unanikubali.
Maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. And Mungu ni wa ajabu, anaweza sababisha hata situation tu kidogo isababishe huyu mtu aamue kumfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumedanganywa kwa nafasi nyingi kwa kuambiwa kwamba kuja mbele ni kuombea uokoke. I'm telling you, Roho Mtakatifu anashawishi mtu, anamshawishi na anamshawishi kivipi? Kwa neno linalotoka kwa kinywa cha mtu ambaye alimwamuru asizungumze. Huyu sio mwenye anazungumza, ni Kristo anazungumza na moyo wa huyu mtu. Mimi nikizungumza kwa akili zangu, unajua Paulo alikuwa na avoid kitu hapa. Anaposema kwa udhaifu wangu ndipo sasa ninajiona mwenye nguvu, anamaanisha kwamba huu mwili nikiamua tu kwamba sio mimi natumia, ni Yesu anatumia, matunda mengi ya Roho Mtakatifu yanaonekana. Sasa inamaanisha mimi ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na niambie mahali penye baada ya Paulo kuanza hii kazi rasmi, penye alishika Mkristo akaua. Kuna mahali unasoma kwenye Biblia? Sasa sisi wenye huwa tunajaribu kuokoka, ndiyo tunasema Bwana ni mwokozi wa maisha yangu, mimi nimeokoka. Lakini ile dhambi yenye unakumbuka tu vizuri ulifanya kabla hujakiri Kristo, mpaka saa hii inakuandama, mpaka inakuangusha. Jua kwamba kuna kitu ambacho tunadanganyana mahali, kuna kitu ambacho tunadanganya. Haleluya. Paul mwenyewe haui watakatifu tena, na anapofika Galatia, Wagalatia wanapoanza kurudi nyumba wanaona huyu anaweza akatuua wakati wowote. Na anasema Wagalatia 2:20 ya kwamba sio mimi tena ninayeishi, bali ni nani? Ni Kristo aishie ndani mwangu. Nao anajaribu kutuambia nini? Maana nimekufa kwa dhambi. Tena anarudi katika Wakorintho, katika kanisa la Korintho, na anaanza kuambia kwamba mtu anapofanywa kuwa kiumbe kipya, ya kale yanafanya nini? Yamepita, tazama anakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa kiumbe kipya, mtumishi wa Mungu, sasa unaanza kuwa kwa control ya mtu mwingine. Zamani ulikuwa unapelekwa na demons na evil spirits. Kuna kitu ambacho kimebadilika sasa, na mapepo yakikusukuma yanakusukumanga ufurahishe mwili. Nani amewahi gundua hivyo? Nani amewahi gundua hivyo? Mapepo yakitaka vizuri yaonyeshe kwamba yamekutawala vizuri, yanapelekanga huu mwili wako opposite na mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama niliwahi tumikia mapepo na ninasema kwamba nimeokoka, it means kuna kitu ambacho kinafanyika. Kuna kuvuka kutoka huo upande mwingine kuja huu upande. Sasa huu upande wa wokovu kuna security ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa hii security ambaye ni Roho Mtakatifu inafanya kazi gani? Inanizuia na yale mambo ambayo nilikuwa nafanya na kunikumbusha kwamba yale ambayo nilikuwa nafanya Yesu alikufa nayo wapi? Msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiwa na Roho Mtakatifu na nimevuka kutoka kule nimekuja huku, nikipatikana tena nimetenda dhambi, nini kinafanyika? Hakuna tena dhabihu ya kuosha hiyo dhambi. Chenye kinabaki ni nini? Ni hukumu. Watakuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Muachane na vitu vingine ambavyo huwa tunavisikia. Watu wengine, wahubiri wengine, dakika 15 anakuambia Yesu asifiwe. Pepo.
Na ukiforce mishipa ianze kustrain, at least utafika mahali uanze kuumia. So unaonanga wachungaji wengine anasema, kwa nini nikiombea mtu kama amepakawa na mapepo nikitoka hapo kichwa inauma? Ulitumia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekwambia kwamba mtu akiwa amepakawa na mapepo unanyonga ni nani? Sisi tuliambiwa tu, na kwa jina la Yesu tutatoa nini? Pepo. Simple. Kwa jina la Yesu toka. Na pepo linafanya nini? Si ni simple tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa jina la Yesu magonjwa yaliyo katika kuanzia kwa kichwa mpaka kwenye unyayo wako wa mguu yatoke katika jina la Yesu Kristo. Unapata mgonjwa wametumia 20 minutes kumwombea, wanamaliza wanamwambia nini? Basi anamwambia, ninaona kwamba pia wewe hebu tu hospitali watakusaidia, tunabaki huko tukikuombea. 20 minutes hajapona. Si utakufa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya hata watoto wakiwa shuleni hawatamani hii kazi ya Mungu. Mtoto anaonanga tu babangu anatesekanga akiwa kwa kanisa. Mara aite fire, sijui fire inatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa nguvu wala uwezo. Ona Zerubabeli anaambiwa sio kwa nguvu wala uwezo, ni kwa Roho Mtakatifu tu. Vile anasema, mimi nasikiliza Roho anasema nini kuhusu huyu mtu, na namuuliza, hebu tuambie, hii dhambi uliyoifanya ukiwa hivi na hivi na hivi inakuwaje? Biblia inatuambia yule mama Msamaria Yesu alipomwambia, hey, Wasamaria walikuwa karibu wakasikia, wakasema, na anasema tu chenyewe kama mtu mwenye anajua huyu mama, si ndio? Hey. Na wakasema sasa Yesu please usiende. Alikaa kwa Wasamaria siku ngapi? 2. Walimuomba apaki, kwa sababu huyu ni mtu wa aina gani mwenye anasema kila kitu. Alikuwa anasikiliza nani? Roho Mtakatifu. Ukisikiliza Roho Mtakatifu utasuluhisha shida za watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So pastor, hata tukiwa hapa, watumishi hawa ukiwafundisha wajue tu wanaomba nani. Alisema ombeni lolote kwa so nikitaka mkate, si ndio? Nikitaka mkate, sio kuomba na kumwambia inafaa itokee wapi. Bwana, mwanao ninahitaji nini? Mkate. Na kwa jina lako naamini nimepata. Natoka naenda kutembea. Na hivyo ndivyo mimi nimeshuhudia maisha miujiza katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi lazima ukomandi Mungu na umwambie vile style yenye unataka upokee hiyo pesa. Nasikiliza Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So am I getting the point? Hey. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, tunasikiliza Roho Mtakatifu. Saa hii, zamani ndio ilikuwa tunasikiliza kina Ezekiel wakihubiri. Kina Ezekiel, si mnajua Ezekiel? Huyu evangelist wa Mombasa. Huo huko nyuma ndio tulifaa kusikiliza. Saa hii nasikiliza nani? Nasikiliza Roho Mtakatifu. Hakuna mtu ambaye anashinda Roho Mtakatifu kuomba, haswa kuomba kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. So kabla ya kuomba kuna vitu ambavyo Roho wa Mungu ataanza kuniambia. Wewe umekuwa hivi na hivi na hivi, anzia hapa kuomba. Fanya hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna attacks nyingi ambazo shetani analeta, lakini ukifuata Roho Mtakatifu wa Mungu na jinsi Anavyokushauri kuomba na jinsi anavyokushauri kufanya jambo lolote, utashinda. Kwa mwili na kwa nyama, kwa nguvu za nyama hauwezi. And that is why Yesu alisema with men, yani anamaanisha kwa huu mwili it is impossible. But with him, when you listen to him, it is possible. Bwana Yesu asifiwe. So utasikiliza nani? Na unaposikiliza Roho anaposema, anza kuambia watu kama ni mgonjwa, exercise that gift. Mwekee mkono, mwambie Mungu, quote the scriptures. Mwambie Mungu, hivi ndivyo ulituahidi kufanya. Hata kama ni kuombea mtu mgonjwa, mwambie ulituahidi katika Isaya 53:5. Bwana Yesu asifiwe. Daktari mzuri kama kuonyesha mgonjwa wako ya kwamba na wewe uko na elimu, unaanza tu kwa kumwelezea kichwa inauma na kifua. Yaani sio kwamba uwe na daktari kama madaktari wengine wenye wanajifunza. Anza kumwambia sasa kwa hivyo inauma aje yani? Yaani inauma ikishuka huko. Yaani inauma ikishika hivi sasa ndio ugonjwa gani hii? Na wewe ni daktari na uko na jacket ya white. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tukipatana na yeye, Roho ashaniambia kwamba huyu mtu ako na hii shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hakuwahi uliza? Hakuwahi uliza hata wenye ukoma na vitu kama hivyo, na watu wengine wenye magonjwa hata mengine yenye haikuwa inajulikana. Lakini walipokuwa wanaponywa, na ripoti inapatikana kwamba huyu alikuwa na shida hii, huyu alikuwa na shida hii, huyu alikuwa na shida hii. Kwa sababu if you have the gift, Roho bado atakwambia kama ni ya uponyaji, Roho atakwambia huyu mtu anahitaji treatment ya aina gani, si ndio? Si nurses wamejifunza shule, sisi tunajifunza kutoka kwa Roho Mtakatifu. Wao akiona hii shida na anasema kwanza huyu mtu aende x-ray, si ndio? Because this is a complicated case. This is an emergency case. So hivyo hivyo na sisi wachungaji, wakati unahubiri na unahisi huyu mtu hayuko vizuri, kwa jina la Yesu Kristo naamuru haya magonjwa yanayokusumbua yatoke katika jina la Yesu, na unatoka, unaenda. Sasa utakaporudi huyu mtu akitoka ataanza kuambia watu, mimi nilipoingia pale si hata nilikuwa naumia tu na sikutaka hata niambie mtu yeyote, lakini alipoweka tu mkono juu yangu na nikafanya nini? Nikapona. Mambo kama haya yalienda wapi kwa kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Hayapo kwa kanisa kwa sababu ya mambo ambayo tutadiscuss huko mbele. So tuko kama kweli tuko na Roho Mtakatifu, ishara sionekane. Kama kweli tunasema kwamba tumeokoka na Roho Mtakatifu yuko juu yetu, basi nini kinahitajika kufanyika? Ishara na miujiza, kwa sababu tumeamini kwamba Roho anaweza tuwezesha kufanya hivi, basi tuweke katika practice. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wamama, mtoto saa yake akigonjeka, tunapigia pasta simu, tunaelewana? Mpigie simu mwambie mtoto hapa amenishinda. Bwana Yesu asifiwe. Nani angependa atoke kwa hiyo mambo ya kusumbua wachungaji kila wakati? Pastor, saa hii vile tunaongea hivi tuko kwa hospitali na watu ni wengi, lakini wewe tuweke kwa maombi kwa sababu pia tunakaribia kufika kwa daktari. We just try to complicate everything. Mtu anapiga magoti kwa kanisa, mnamwombea, anamaliza, na pia unamshauri, unamwambia pastor, niko na namba ya huyu daktari, sijui hata nimesave jina gani, nataka nikupee namba, ukienda hata mimi huwa ananishughulikia. Vipofu wawili wanaongozana kwa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mzee mmoja aliniuliza swali, kwa nini Sijawahi sikia kwamba wewe ni mgonjwa, na nikamwambia tu pokea na hiyo divine health, tembeanga na hiyo divine health. Siku fulani akasimama na microphone akasema, mimi kuna kitu kimoja nilijifunza kwa huyu ndugu yangu katika Kristo. Tangu tu aniambie neno fulani, mpaka saa hii sijawahi kuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukienda kutibiwa na daktari na anakohoa, na anasema, hey, na mimi pia malaria inanipeleka, lakini daktari nikutunge. Hayo ndio mambo yanafanyika katika kanisa ya saa hii, si ndio? Mchungaji yeye mwenyewe shida zake, mnaendanga hospitali mpaka mnafika hospitali kumuona, mmesurround kitanda, mna Bwana mchungaji anasema hata kukeuka nimeshindwa. Basi huu mwili ni wangu, lakini kwa sababu ni wa Kristo, empowerment hata jina na wengine akawafanya kuwa yeye ndiye anatufanya, yeye ndiye anaweka hicho kipawa, yeye mwenyewe ndiye anaweka hiyo ofisi, sio mimi. Mwili mimi niliachilia, tumie vile anataka. Si mimi niliwahi tumia huu mwili vile nataka, na akanipata akanishika akaniambia, sasa kuanzia leo hii mwili unanipa unipi. Akanishika tu, unanipa huu mwili haunipi. Nikasema Bwana, I surrender all to you now. Akaukomboa. So autumie vile anataka. Bwana Yesu asifiwe. So empowerment kutoka kwake, gifts kutoka kwake, authority ni yake. Mimi sasa hapo ni kusema tu, mimi huyu hapa Bwana, fanya nini? Nitumie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukafanya mistake, ukasema mliona vile nilimwekea mkono, akafanyaje? Akasema akapona. Unaona kwa posta ukienda mahali crusade unasema leta wagonjwa, leta sijui nini na nini. Tutakubeba by force tukupeleke hospitali penye wagonjwa original wako. Tukwambie si unaponyanga huko nje. Sasa tunaomba uanzie kwa hii kitanda tu ukienda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho wa Mungu akinielekeza hospitali, hata sihitaji kamera ama kitu chochote. Huyu nimetumwa na Kristo. Huyu ni mwanapunda ambaye amefungwa na ameniambia kwamba Bwana ana haja na yeye. Kuna wengine hata Mungu hana haja nao, na wewe unashindanga kwa kanisa ukisema hii magonjwa imekusumbua, ikikusunguka ikikusunguka, hii madhabahu ya magonjwa. Watu wanang'oanga madhabahu ya vitu tofauti tofauti, lakini jaribu kung'oa ya Mungu. Kama kweli hiyo magonjwa tunaita ni madhabahu, basi ng'oa hiyo yenye Mungu alipea huyo kama nini? Punishment as serve. Because when you sin you serve the consequences, si ndio? So tunashindanga kwa sababu hatusikilizi Roho wa Mungu. Unaita kila mtu, hata kama unataka kwenda kufanya mtihani, kuja mbele nikuombee. You cannot reverse ule mwenye asomangi akuwe number 1. You be sincere, pastor. You be sincere. Na watoto tuwaambie tia bidii katika masomo na mtafaulu na mtujoin. Ndio Pastor Bwana. Hiyo ndio kumisuse the authority. Unaona daktari akitembeanga tu na dawa akisema daktari, mimi ni daktari, hata kidonda naweza kutibu saa hii. Anafungua na Bwana Yesu asifiwe. Huyu hajui kazi yake. Haleluya. Sijui kama tunaelewana watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si tunaombeanga wanapona. Na umemwahidi kwamba hatakuwa mkia, atakuwa kichwa. Anaenda anakaa tu. Lakini daktari, itakuwa nimeshaombewa. Na wenzako wanafanya mtihani kwa bidii. Just tell them wafanye hivyo uone.
Mtoko for doing this, fanya hiyo kazi nitakupea kaplot. Haleluya. Kuna miujiza huwa inatokea, lakini inatokea kama umeanza nini? Safari. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akitaka awe number one, aweke bidii. Bwana Yesu asifiwe. Si tunakuwa na watoto wa wachungaji. Mimi nimesoma na watoto wa wachungaji wengi wenye wanaombeanga. Hey, sasa watoto wangu Bwana uliahidi hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa. Tuliwashinda. Tulisoma, sisi tulikuwa tunasoma, you study. Sawa sawa. So kuna zile area ambazo we really try to misuse the authority that we have. Sawa sawa watumishi. We even go as far as damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikulinde, ikusingire. Damu ya Yesu for real. Kazi yake ni kusingira au kuosha dhambi. Inaosha. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu. Siongei kuhusu ile ilipakwa kwa mlango. Tunaongea kuhusu damu ya Yesu. Kazi yake ni nini? Ni kuosha dhambi. Alafu sasa hiyo dhambi ikioshwa, ndio sasa divine protection ya Mungu ikuje sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shida huwa inatokea tu kila mtu aki misquote the scriptures. Kila mahali mtu kama amekosea Mungu, saa hii hata kama uko kwa kitanda karibu na kufa, nakuja nakwambia ukweli. Wewe nasikia Roho wa Mungu ananiambia kwamba uliiba kitu cha mtu na ndio mguu imefura hivi. Tubu saa hii. Nasema, na umejuaje? Sitaki ujue vile nimejua, lakini anza saa hii toba. Sema ni nini uliiba? Sema mimi hata sikuwa nataka kuiba. Tulikuwa wawili. Eleza vizuri. Nani aliiba? Kwa sababu wewe ndio mguu imefura, huyo wa pili haijafura. Uconfess tu kwa kweli ni mimi niliiba na niko tayari hata kulipia. Mungu yuko tayari kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna magonjwa mengine, ndio maana Biblia inatushauri tutume wazee wenye hekima, wenye hawakonjekangi. Unajua inaaminika kwenye Biblia kwamba wazee hawakuwa wanafanya nini? Wanakonjeka. So, empowerment. Hizi ni nguvu ambazo zinakuja na calling. Wakati wacha watu kukupea kanisa, mtu anakupea Pastor Philip kanisa kusimamia, na anakuambia kwamba sasa kuanzia leo wewe ni mchungaji wa hapa. Empowerment ya Mungu iko tofauti na hiyo. Hii nayo inakujanga kwa namna hii. Empowerment. Roho anaposhuka juu yako na hiki kipawa kinaingia, na hata wewe hauhitaji mtu. Wajana kusema ati sasa nimeanza kutafuta watu kwa sababu kanisa iko hapo, unaanza kwenda at personal work. We call it personal work. It is not God's work. What is the meaning of that, by the way? Personal.
Ni wewe umejituma na inakufaidi wewe.
So you start visiting people's houses, you go there, you ask them, where do you normally go? Kila Jumapili. Sema, sina kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu umepewa na Mungu. Pastor George, mimi vile nilivyo hivi na nimegundua uwezo ndio nao, empowerment na calling. Inaniambia Job, nikimalizana na wewe jua vile utajipanga, nimekupeleka kwa Yesu Kristo, uko na nguvu ya Roho Mtakatifu, jua vile utajipanga kulinda huo wokovu. Bwana mengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kwa hospitali watu wanakaanga hivyo kweli, vile wewe umekaa kwa kanisa. Wewe ulikuja kanisani kukaa hapa ama kujifunza, utrainiwe, wa kuraise, uende uini watu wengine. Ulikuja kutrainiwa. Na saa hii mpaka saa hii uko. Inafaa upate nguvu.
Nataka nguvu kutoka kwako. Nguvu zikishuka, toka uende ufikie wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hiyo ndio tunaona hata katika shule. Shule zinashinda kanisa, na kanisa inafaa ishinde shule. Mtoto anatoka class 1 na 2, 3, 4. Akifika 8 anarudi class 1. Akionekana tu amemaliza 8 tena na kinyasa ya baby class. Akifika huko automatically wanampea nini? Uprefect. Si ndio? So ndio unaona seniors katika kanisa ndio wanapewanga nini? Kwa sababu ya kuripiti miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka mjifunze, mupate empowerment ya Roho Mtakatifu. Siku Yesu anaondoka akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Walipopokea Roho Mtakatifu, enda usome Matendo ya Mitume. Hao waliitwa mitume kwa sababu ya matendo ambayo walifanya. Hakuna mtu mwingine amewahi fanya, ni mitume peke yao walifanya hiyo kazi. Enda usome uone, mtumishi wa Mungu. Wakakamatwa. Akikamatwa leo anaomba tu Mungu, Mungu ukiniachilia, niko na watu 20, nimeambiwa saa hii na Ukware, watu 20 Uganda wameningojea. Na Mungu anafanya milango ya gereza inafanya nini? Kwa sababu chenye kilibaki ni kazi ya Mungu. Ukiwa na calling, chenye kinakuwa ndani ya moyo wako ni kazi ya Mungu tu. Hawa watumishi wa Mungu walisahau hata vitu walikuwa navyo. Watumishi wa Mungu walikuwa wana discuss kuhusu nabii mmoja katika Biblia ambaye alikuwa na ng'ombe ngapi? Ndume, ng'ombe ndume ngapi? Eh? Sorry?
Nira 12, ng'ombe 24.
Nira 12. Hao ni ng'ombe 24. Na wote akakatakata, akafanyaje? Akaweka kwa sufuria na kupikia hizo nira zote, watu wafanye nini? Na akaenda kazi ya Mungu. Calling. Ukiwa na calling ya Mungu unasukumwanga, Jumatatu uko kwa kazi ya Mungu. Umeokoka? Sijaokoka. Nataka upokee wokovu. Hivi na ukimaliza hapa tena uko huko. Ndio kazi ambayo sisi tunafanya. Je, muko tayari kufanya hii kazi ya Mungu? Uko tayari kufanya hii kazi ya Mungu? Biblia inasema upoteze vyote kwa ajili ya nani? Yesu Kristo. Na pia anatuahidi kwamba msijali kuhusu kesho, utakula nini, utakunywa nini, kwa sababu kesho yenyewe itafanya nini? Itajishughulikia. So sisi tunatokanga hivyo, unatoka kama ndege, haujui ya kesho ni nini. Chenye najua kwamba so long as Mungu ameniamsha nikiwa hai, anataka nifanye nini? Nihubirie mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiamuka nikishukuru Mungu asubuhi, nikimwambia Mungu asante kuniamsha, kwenye moyo wangu na kwenye akili yangu ni watu waliopotea. Ni wangapi leo wenye Mungu anataka niwafikie? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu calling ikishuka ndani mwako ukiwa mchungaji, chenye unataka tu zaidi ni neno la Mungu kila wakati. Mnalitafakari. Yoshua alisema atalitafakari usiku na mchana. Sasa hili neno ndo inakuwa chakula chako. Maana Yesu mwenyewe aliona ukiishi kwa mkate peke yake, shetani atakuokota tu. Akamwambia we, neno linasema hatutaishi pali kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo ukiwa tayari, hii calling inakuita. Nani yuko tayari kupokea hiyo calling this evening? Tukifunga chapter yetu ya leo, jioni ya leo, kuhusu gifting. Chapter 1 ilikuwa kuhusu wokovu, Yesu Kristo. Na unapata authority ambayo ni neema ya kwanza. Neema ya pili ni kuhusu sasa wewe upate kitu chenye kitakupea jina. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda mahali vile unatembea unaona Petro hata hawajawahi muona hiyo area. Lakini wakati Petro anatembea hivi, wanasema huyu anakaa tu, anakaa walio chini. Anazaa matunda yapasayo toba.
Anazaa matunda ya Roho Mtakatifu kila sehemu, hata kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu hata kuna watu huwa wanaongea juu yako, kama unasema huyu mtu sijui atabadilika lini, jua kwamba hali au nje ni mbaya, lakini useme huyu mtu hata kweli Mungu anabadilisha, alibadilisha huyu. Nani wako tayari Mungu awabadilishe, aanze kuwatumia katika kazi yake? Mwenye yuko tayari? Nashukuru sana jioni ya leo. Na tunataka tuombe ya kwamba now that you've received the word, mumepokea neno la Mungu, chenye kinafuata sasa ni empowerment, ulinzi thabiti kwa hili neno ambalo umepokea, ili shetani asikuje akaiba, ili usigeuzwe wala kubadilishwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Basi usikuja uombe sasa, kwa sababu nahisi, hebu tusimame. Tusimame. Tunataka tuombe. Tunahitaji empowerment ya Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu ambazo zitazuia hii miili yetu. Hii miili ni dhaifu. Hii miili kuimba ni kitu ambacho kiko automatic. Kuimba sio gift. Hata kwa gift za Roho Mtakatifu hii haziko. Kufundisha ni ofisi moja kati ya zile ofisi tano ambazo Yesu Kristo alipeana. Kwa hivyo kuna wale huwa wanafikiri kwamba kuimba ndiko inafaa, lakini inakuja hiyo ni automatic. Mungu amefanya kitu fulani, unasema Bwana wewe zaidi ya manukato. Hii inakuja automatic kulingana na hali ile ambayo wewe umepitia au umepita. Bwana Yesu asifiwe. Teaching hii ni ofisi ambayo Bwana anakutumia ku exercise gift ambaye alikupea. Bwana Yesu asifiwe. Kuimba, kila mtu ako na wimbo wake kwa nani? Kwa Mungu. Na ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu hauimbii watu. Unaelewana? Kwani Bwana amenifanyia mimi. Ukitaka upende usipende, ukitaka unijoin, you join me in praising the Lord for what he has done for me, or wewe imba pia wako kwa kila ambacho Bwana amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Bwana amekufanyia kitu fulani. Huwa unaimbia ona, huwa mnaimbia wapi? Si ni hapa tu. Hapa tu. Lakini tukitoka hapa nje, unaona kuimba peke yake hata haingii, hata huko kwetu huwa tunatumia neno haing'ai, sijui kama huko mnatumia hiyo. Yaani kuimba peke yako. Napenda kwenda kwa group. No. Moyo wako sehemu yoyote, msifu na uhimidi Bwana. Daudi anasema hivyo. Nafsi yangu muhimidi Bwana kila wakati, kila saa. Same na service ya Mungu. Calling ikiwa ndani mwako, mwito wa Roho Mtakatifu ambao ni karama ya Roho Mtakatifu ikiwa ndani mwako, hata uambii kwamba haulazimishwi kwamba simama ukuje ufanye kitu hiki. Roho mwenyewe anakuambia enda ufanye. Hatusemi kwamba kuimba ni vibaya, lakini practice na Roho. Ukipractice na Roho Mtakatifu, ukija hapa watu watashuhudia kila hawajawahi shuhudia. The moment unashika microphone hivi katika kuabudu Mungu, unaona watu wanasema kwamba huyu Mtu katika huo wimbo, mbona anaimba na mimi moyo wangu unatulia? Mbona anaimba na tumbo lilikuwa limenikaza linapona? Kwa sababu unatumiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini wengi wetu katika kuimba kama ni praise, unaona tu watu wanapangusa nini? Bwana Yesu asifiwe. That is, hiyo ni entertainment. So tutoke katika entertainment, tukuje katika the reality, personal experience na Mungu. Mumekutana na Mungu, Bwana akakufanyia kitu. Sasa hapo ukitaka, ukianza kuimba kama ni kuabudu Mungu, hauabudu mawazo yako yakiwa hapa duniani. Unaabudu mawazo yakiwa wapi? Huko juu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Haleluya. Wale wenye huwa wanaimba mawazo yakiwa hapa duniani, tumeona katika hapa duniani, tumeona katika makanisa. That's the reason why pulpit huwa inatengenezwa mchungaji asimame hapa akihubiri kwa crusade. Lakini sasa hii pulpit ndio inatumika kufanya nini? Watu kuchezea hapo. Sema na huku. Kama ni Roho anakuongoza kuimba, sio lazima wakisema sasa praise mtupee wimbo mnakuja mbele. No. No. If it is or you are being led by the Spirit of God, mahali pale pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana waimbaji? Hizi staili ambazo mnatutolea mbele, twende hivi. Alafu geuza sasa urudi hivi. Alafu twende chini. Hizo staili zote usifikirie ya kwamba hata zinafurahisha Mungu. Mungu anafurahia tu kama umemfundisha mtu neno, nini kikafanyika? Akaokoka. So akishaokoka, kuja tujiunge na malaika kule mbinguni, tuseme Bwana wewe ni zaidi ya manukato. Si ndio? Tujiunge pamoja na malaika kule juu mbinguni. Sisi tunapenda sana tufurahishe watu katika makanisa. Sema hey, twende hivi. Angalia, angalia huko, kila mtu angalie huko. Hatuko hapa kukuangalia. Hatuko hapa kwa entertainment. Tuko hapa kwa mission. Mission ni moja. Calling yangu ni ipi? Wakati unaimba hivyo, hata calling yako hauijui. Unajuanga tu kuombea wagonjwa ni mchungaji. Wa kuombea wenye shida ni mchungaji. Wenye kuwapea neno la tumaini ni mchungaji. No, you need to realize your gift ili usaidie huyu mtumishi. Tushikamane. Wewe unaombea mgonjwa, mwingine anapeana neno, mwingine anafundisha, mchungaji yuko pale kuoversee. Na hapo unaona mumeshikana mikono, karama zote za Roho Mtakatifu zimefanya kazi. Utukufu unamwendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tunataka tuombe. Na tunapoomba kuna kitu ambacho Mungu anaenda kushusha juu ya maisha yako. Alinipokeza mimi Roho Mtakatifu, na jioni ya leo wewe pia unapokea Roho Mtakatifu ambaye atakusaidia katika kutenda yote ambaye atakuassign kuyafanya. Kama nguo nasi hatutaki kutoka hapa, twahitaji neema yako, enda nasi. Hatutaki kutoka hapa, twahitaji neema yako, enda nasi. Nataka Bwana aende nasi kuanzia Ili kwenye mikutano tusifanye mistake ya kusema kwamba Bwana tunakualika. Bwana haalikwi, yuko pamoja na sisi. Ili tusifanye mistake ya kusema Roho Mtakatifu tunakualika. Biblia inasema Roho wa Bwana anaketi ndani mwetu. Please open your heart this evening. And this session peke yake inabadilisha maisha yako once and for all.
Mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu,
Mioyo yetu,
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
tutafua,
Tutafua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Speak to the Father. Roho Mtakatifu naye atawatumia huyo msaidizi. Kwa jina la Yesu Kristo, anza kushuhudia sasa nguvu za Roho Mtakatifu. Wale ambao hawajapokea, katika jina la Yesu Kristo, Roho ambaye ni mwalimu tena mshauri wetu, Roho ambaye atakatifu akae na atulie katika maisha yetu. Lord, we thank you for your Holy Spirit. Hallelujah. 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 Waajabu, wewe waajabu, Yesu waajabu, wewe waajabu, Mfalme wa wafalme, mwenye enzi.
We've just winded up the day. We've covered chapter 1 and chapter 2 of the School of Salvation. It has been well received. We really thank God for the reception and the pastors that were around. They received the message with great anticipation. And we really thank God because one of the pastors decided to give his life to Christ, because after learning and going through the School of Salvation explanations, he realized that indeed he was not having the true and complete salvation. He was just but trying to go as per the world's order, that is saying that I am saved, and yet you've not received a complete salvation. So we really thank God, and we are believing that from tomorrow we'll have an increased number, and we are going to give more and more explanations as the Spirit of the Lord will lead us. Thank you very much, and may God bless you.
Niwezeshe Bwana siku zote na.